Wakati dunia ikiendelea na mapambano dhidi ya maambukizi ya virusi vya corona, yani COVID-19, taasisi ya My Legacy nchini Tanzania imetoa wito kwa wananchi kuhakikisha wanachukua tahadhari dhidi ya ugonjwa huo. Taasisi hiyo imesema kila mmoja anapaswa kunawa mikono na maji tiririka na sabuni ili kujikinga na maambukizi ya ugonjwa huo ambao bado haujapata tiba. My Legacy imetoa kauli hiyo leo Jumatano ya tarehe 14 Julai 2021, siku ambayo pia Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesisitiza wananchi kuendelea kuchukua tahadhari ya ugonjwa huo. Taasisi hiyo pia imeandaa matenki ya maji na sabuni kwa ajili ya shule zilizo katika kata tatu za wilaya ya Kinondoni jijini humo ambazo ni Kawe, Kunduchi na Wazo, ambazo zitapewa matenki na sabuni ili kuhakikisha wanafunzi wananawa mikono kwa maji tiririka.
Imarisha taratibu za usafi. Kama tunavyojua, usafi ni kitu muhimu sana katika kuimarisha afya. Kwa kutokuzingatia usafi, basi magonjwa mbalimbali yanaweza yakampata mtu. Magonjwa ya tumbo kama kipindupindu. Lakini sasa hivi tuna changamoto hii mpya ambayo inabidi tuishi nayo ya corona au uviko kwa Kiswahili. Kwa hiyo sisi kama taasisi ambayo inashirikiana au inaunga mkono juhudi za serikali, tumeona sisi mchango wetu uwe ni kuwalenga watoto wa shule waweze kunawa mikono, kwa sababu kunawa mikono ni njia iliyo rahisi kabisa ya kujiepusha au kuzuia kuambukizwa COVID au uviko. Na kama unavyoona hapa tuna vifaa. Haya ni matenki ambayo yataweka maji, na sio matenki tu, tutawapa pia sabuni zile za kunawa, sabuni za maji. Na tumelenga zaidi watoto wa shule kwa sababu katika shule ukiangalia idadi ya watoto ni kubwa. Shule ambazo sisi tunazilenga ni shule zenye watoto wengi, na hizi ni shule za serikali. Kuna shule zina mpaka watoto 2020. Na sisi kigezo cha kufaidika na hii project, lazima shule iwe na watoto wasiopungua 500. Kusudi hata tutakapoweka hivi vifaa viweze kuwafaidisha watu wengi na sio watu wachache. Na kwa kuanzia tunaanza na wilaya ya Kinondoni, lakini polepole tukijaliwa basi tutasambaa katika hata wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam. Na tutazindua sasa kampeni rasmi ambayo tumeiita Nawa Mikono kwa Afya, Boresha Makazi. Kwa sababu gani? Hawa watoto wanaonawa wanatoka majumbani, na kama tunawahamasisha wanawe mikono, tunataka huu ujumbe vile vile uende mpaka nyumbani. Tunataka tugawe sabuni kama lita 5,000. Kwa hiyo unaona ni nyingi, lakini hatutaishia hapo. Tunataka pia tufundishe utengenezaji wa sabuni za maji. Kwa hiyo huo ni mpango kwa ajili ya uendelevu wa hili zoezi. Haya matenki kama mnavyoona ni ya ubora na yatakaa muda mrefu. Ukiangalia kuanzia hizi nini tepu zake mpaka kila kitu ni imara. Ukiangalia hata zile stendi zake ni imara. Hizo stendi ni imara. Sasa kuwa na vitu imara lakini sabuni ambazo zitatumika na kuisha bila kuwa na uendelevu, itakuwa ni hatujafanya kitu. Ni imara, yani hata mimi mwenyewe siwezi kulinyanyua kwa sababu ni nzito sana. Ni kitu ambacho kimetengenezwa kwa uimara. Hapa unaona ni sehemu ya kuweka sabuni, hapa ni sehemu ya kuweka ndoo ya kukinga maji ambayo yameshakuwa machafu. Na kwa nini tumetengeneza vitu imara namna hii? Ni kusudi pia kuwa na uendelevu. Kufanya mazungumzo na wadau, kwa mfano mashuleni. Tulitembelea shule kadhaa na pia tulipata taarifa kwamba wakati mwaka jana hili tatizo limeanza, wadau walijitokeza kutoa vifaa vya kunawa. Na nadhani tuliona kuna waliotoa ndoo, kuna waliotoa masim tank, lakini walimu wakatuambia baadhi ya vifaa pia havikuwa na ubora. Kwa hiyo hicho kitu kilikuwa kinajirudia kinajirudia. Sasa sisi kwetu tukaichukua ile kwamba changamoto hii ngoja sisi tushughulike nayo.
Ndio maana tukatengeneza vitu imara namna hii. Na ukiangalia matenki licha ya kwamba yanavutia, tukasema tutengeneze kitu kizuri lakini kitakachodumu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.